Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna watu ambao nataka kuongea nao kwa muda kama na huu. Unajua hakuna mtu ambaye Mungu anajivunia sana. Kasome Biblia yako. Kasome Biblia. Utakuja kuona watu ambao Mungu alijivunia sana ni watu ambao wanafanya maamuzi mazito, maamuzi magumu juu ya Mungu. Hao ndio watu Mungu anajivunia. Kasome Biblia, utaona Ibrahimu. Ibrahimu, Mungu anamwambia nitolee Isaka, nipe Isaka. Ibrahimu bila kuuliza maswali yoyote ile, huyo anamchukua Isaka, njoo hapa, anamweka, anamlaza Isaka bila kumwambia Mungu sema tena, labda sio wewe, nikuelewe vizuri. Ibrahimu anachukua mpaka upanga, kisu, anataka kumua mtoto. Mungu anamwambia, Ibrahimu acha, najua ya kwamba waniheshimu, ninajua kwamba wanipenda. Sikia, Ibrahimu hakuwa mtu wa kawaida, na mtu ambaye si wa kawaida anafanya maamuzi makubwa juu ya Mungu. Sasa Wakristo wengi leo, labda ni wewe, Wakristo wengi leo duniani, maamuzi yao juu ya Mungu mpaka utaona huu ni utoto au kuna drama ambayo inaendelea hapa. Mtu kwa sababu sijui weather imechange, kwa sababu sijui uchumi umecheza, sijui kwenye kazi yake hajapata kipato kwa siku hiyo, anapita na conclude ya kwamba leo siendi kanisani. Sasa huyo mtu Mungu anamjaribu, anamwambia ya kwamba siku ya kesho nitakutuma sehemu fulani. Bwana, mimi nipo busy na mambo kidogo. Kesho inabidi kuna mteja anastahili kumhudumia. Sikia, maamuzi sahihi ndiyo itakukomalisha, ndiyo italeta muunganiko mkubwa wewe na Mungu. Ibrahimu yule hakuwa mwanaume tu wa kawaida, alikuwa nusu mwanaume. Sasa kama unapinga, kasome Biblia. Alafu wewe watu leo unapata tu sijui kama dola 50. Kisha Mungu anakuambia dola 5 ya kwangu hapo. Ama anakuambia kazi yangu inapungukiwa, kapeleke dola 20 ili kazi yangu iendelee kule. Sawa, unaanza jiuliza, je, ni Mungu au sio Mungu? Mpaka unaingia kwenye maombi, unaingia kwenye kifungo. Hebu acha niangalie saa zingine hapa Mungu hajasema nami, nifunge kabisa, nihakikishe ni Mungu amesema na mimi. Sasa lakini wakati umepokea hizo dola 50, hujafunga, muulize, je, ni Mungu umeniletea hizi pesa au sio Mungu? Lakini kwa sababu inafika kwenye swali, kwenye maamuzi ya kumtolea Mungu, ya kumpatia Mungu, Mungu anakusemesha, peleka dola 20 kwenye huduma yangu, kwa kusapoti kazi yangu, kwa kuinua kazi yangu kiuchumi. Ni yeye amekupa zile dola 50. Haujajipata kwa sababu ya nguvu zako, ni yeye Mungu amekupa. Sasa unasema siku hizi napata mawazo mengine mengine. Ni Mungu anakuongelesha. Unashindwa kufanya maamuzi. Dola sijui rande 100, rande 500 tu pelekee Mungu. Umepata rande sijui 1000. Mungu anakuambia peleka hizi pesa kwenye kazi yangu. Unakuwa na madoubts mingi. Mungu atuhurumie sana. Sikia, katika maisha ya rohoni, katika maisha ya rohoni hatupati vitu kutoka kwa Mungu kabla hatujapitishwa kwenye njia au kwenye daraja la kufanya maamuzi magumu juu ya Mungu. Na sikia, shetani haleti maji mahali ambapo mtu asikii kiu ya maji. Wakati utasikia kiu ya maji, ndio hapo shetani ataleta jaribu kwa kukuletea maji unywe. Hebu angalia kidogo, Yesu yuko nyikani, amefunga siku 40. Yaani mfungo 40, siku 40 kavu kabisa, bila kula bila kunywa. Sasa maandiko anasema Yesu akaona njaa. Shetani alifanya nini? Alimletea jiwe, aseme geuza jiwe kuwa mkate, kwa sababu aliona hapa hakuna jambo lingine. Sikia, shetani hata kujaribu kwa pesa kama wewe upendi pesa sana. Wale watu ambao wanapenda pesa sana, pesa sana, ndo watu shetani anawaletea pesa. Bwana analeta pesa, anamwambia fanya hivi, fanya hivi, shetani anamwambia hapana. Hiyo sauti isikilize vizuri, hiyo sio Mungu. Nakuja kukuambia tu mpendo ya kwamba Kama hujajua kufanya maamuzi magumu juu ya Mungu, Mungu hawezi akaku-upgrade. Watu ambao wana upgrade na Mungu ni watu ambao wanafanya maamuzi sahihi juu ya Mungu, na ni watu wakubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ni watu wakubwa sana katika ulimwengu wa roho. Wale ambao wanafanya maamuzi ya Mungu katikati ya mazingira ambao haiwaruhusu wao kufanya, lakini wanafanya maamuzi ya Mungu, wanafanya maamuzi juu ya Mungu kwa sababu wanajua ni nani wanayemtumikia. Kwa hiyo komaa kiroho na uache uchanga katika kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie. Ubarikiwe na Bwana. Amen.